Ulimwengu hauchoki kutushangaza, na yajayo hayafurahishi ila yatakushangaza kwa namna ambavyo utakavyoshangaa kwa sababu Kim Jong Un ametangaza rasmi sasa vita na Marekani. Kim Jong Un, mzee Kiduku, mjomba wenu Kiduku, ametangaza vita rasmi na taifa la Marekani. Na ilikuwa juzi hapa wakiwa kwenye sherehe za chama kile cha Workers Party ambacho ni chama kikubwa cha Korea Kaskazini, na Kim Jong Un wakati anahutubia pale ndipo alipotangaza adhima yake. Na habari ilikuwa inasema hivi, Kim Jong Un wa Korea Kaskazini anatoa wito kwa jeshi kuharakisha maandalizi ya vita. Na hivi vita, maandalizi anayotaka kuyaharakisha, sijui anamharakishia nani kama sio Marekani. By the way, hata kwenye hiyo speech aliiongea akasema kuwa andaeni haraka, aliwaandaa. Maana wasema habari kwa sema mkutano unaoendelea wa chama tawala cha wafanyakazi nchini humo, Kim aliweka wazi kazi ya kijeshi kwa jeshi la wananchi na sekta ya silaha za nyuklia na sekta ya ulinzi wa raia ili kuharakisha maandalizi ya vita. Kuharakisha maandalizi ya vita. Kim Jong Un ana hamu sana ya kuingia kuzichapa na Marekani. Na ndio maana amekuwa akimtengenezea madude makubwa makubwa. Ndio maana amekuwa akimtengenezea madude mazito mazito. Huyu Kim Jong Un huyu mnayemfahamu huyu, huyu mnayemuona huyu Kim Jong Un huyu, amekuwa akitengeneza madubwana mazito mazito. Na tumeona hata matokeo ya hicho kitu, kwa sababu watu wengine wana akili ile waliokalilishwa kuwa Marekani ni taifa kubwa. By the way, hatukatai Marekani ni taifa kubwa, lakini kila mbabe, kumbuka, naye huwa anapata mbabe wake wa kumtishia. Na Kim Jong Un ni mzee wa kuitetemesha dunia. Kwa hata kama kuna wababe, Kim Jong Un ni mbabe kweli kweli. Na ndio maana unaona Kim Jong Un haingiliani kabisa na mifumo yao. Ndio maana ni ngumu mno, yani kumuweza ni ngumu, haijawahi kutokea. Kwa sababu Kim Jong Un na mifumo hii ya manyang'au haingiliani nayo. Kwa nini haingiliani nayo? Ndio maana siku zote huwa wanatuambia kuwa Korea Kaskazini ni taifa masikini. Korea Kaskazini watu hawana furaha. Korea Kaskazini watu, hizo ni propaganda za hawa manyang'au ambao wanataka kuuaminisha ulimwengu ati watu wa Korea Kaskazini wanaishi maisha ya shida, lakini ni uongo, kwa sababu mtu yeyote ambaye ana chakula maisha ya kwake hayawezi yakawa ya shida. Ndugu zanguni, hivi mnaona tunatafuta kwa nguvu, unafanya kazi kwa nguvu, yani mpaka unaweza ukafika mahali unapofanyia kazi unadhalilika, lakini bado upo tu. Ni nini hasa unachokitafuta pale? Ni unatafuta ili kwanza, jambo la kwanza uweze kutatua kwanza tatizo la njaa. Njaa ukiweza kuitatua, basi hapo umemaliza kila kitu. Kwa ndicho ambacho watu wanatafuta sasa. Ili uwe wewe ni masikini, ni lazima kwanza uwe umekosa chakula. Umasikini ni Afrika, sio Korea Kaskazini. Lakini hizi ni kwa sababu ni takwimu za IMF na World Bank, ambapo Kim Jong Un huwa haendi kukopa kwenye hizo taasisi. Yeye ana mifumo yake tofauti kabisa. Huyu Kim Jong Un ana grupu moja pale inaitwa Lazarus Group, ambayo hiyo kazi yake yenyewe ni kuhaki fedha. Hata Marekani mwenyewe ameibiwaga sana. Kim Jong Un msimuone vile, ana wataalamu hackers ambao sio watu wa kawaida. Kwa hiyo sasa wanakuambia Korea Kaskazini ni taifa masikini. Naomba nikuulize kitu kimoja. Ni masikini gani anayeweza katengeneza kombora la ICBM? Kirefu cha ICBM ni Intercontinental Ballistic Missiles. Ni masikini gani anaweza katengeneza kombora la namna hiyo? Kwa unagundua hizi ni propaganda na ni takwimu za IMF na World Bank, kwa sababu huyu bwana ameendelea kuwanyoosha kila kunapoitwa leo. Kim Jong Un sio mwenzao, na ndio maana wanafanya hivi. Sasa tuliona kwanza juzi hapa Kim Jong Un wakati ameenda kukutana na mtaalamu Vladimir Vladimirovich Putin kule nchini Urusi, ndipo hapo wanapodai sasa, wataalamu wa mambo wanadai pale ndipo ambapo huyu Putin alimpa injini Kim Jong Un ya kupandisha satellite.
Angani. Kwa Kim Jong Un sasa hivi anamiliki satellite iko huko angani, satellite ya Korea Kaskazini. Na hiyo satellite kazi ya kwanza alipoipandisha tu ilipiga picha kambi za jeshi la Marekani, ilipiga picha White House ya Marekani, ikapiga picha na Pentagon, makao makuu ya jeshi la Marekani. Pentagon pale ikapiga picha, alafu akasema hizi picha ninazo. Kwa sababu hii satellite aliyoipandisha unaambiwa ina rekodi kwa kiwango cha HD. Yaani sio chenga chenga. No, kapandisha dubwana juu kule. Alafu baada hizi picha mtata huyu na mtaalamu huyu Kim Jong Un, kijana wake au rafiki yake na Vladimir Putin, lakini wakina Xi Jinping, baadaye akaja akafanya majaribio ya kombora ambalo linaitwa Hwasong-18, hiyo ni ICBM na yenyewe. Lakini wanasema hayo majaribio limeenda umbali wa kilomita 6518 ilo kombora hilo. Kwa hiyo manake Marekani yupo kwenye hatihati, na kwa kuliona hilo, maana kuna watu nilikuwa naongea hapa kwa kuna watu wanapenda hizo propaganda kusema Marekani ni taifa kubwa, lakini kwa kuliona hilo bado Marekani pamoja na utaifa kubwa wake, na yeye akaenda kaanzisha ushirikiano wa kijeshi kati ya Marekani, Japan na Korea Kusini. Nataka unielewe vizuri hapa. Kwa sababu Marekani mnasema ni taifa kubwa, lakini baada ya ile ya Kim Jong Un ile imemshtua, sio kwa haijamshtua. Nakumbuka hata wakati wa Donald Trump, wakati Kim Jong Un anafanya majaribio, wakati Trump akiwa ni rais, wakati anafanya majaribio Trump akawa anadharau, lakini CIA walimwambia wakasema, mzee usidharau, kwa sababu huyu ana uwezo wa kuipiga Marekani akiwa kule kule. Na hiyo Hwasong underscore 18 au Hwasong underscore 18, tunakumbuka Wajapani walimwambia Marekani kuwa kwa tathmini walivyofanya kwa hilo kombora linaweza likaifunika Marekani yote. Kumbuka hili ni kombora la nyuklia hili. Na sasa Kim Jong Un ametangaza, ameliambia jeshi liendelee kujiandaa, vitengo vya nyuklia viendelee kujiandaa, na waaskari wa kulinda raia pia na wao pia vile vile waendelee kujiandaa. Hivi vita alivyovitangaza Kim Jong Un, ametangaza vita na nani? Matokeo ndio yale yale sasa tunayokuambiaga kuwa unajua siku zote kuwa wewe ni unawaonea watu, siku zote wewe unajidai wewe ndio mbabe tu peke yako, siku zote wewe unajidai. Mungu ana kawaida ya kuinua watu wengine. Nani angedhani kuwa Marekani angekuwa anatishiwa na mtu kama Kim Jong Un? Nani angedhani kuwa Marekani angekuwa anamuogopa mtu kama Vladimir Putin? Nani alidhani kuwa Marekani na Umoja wa Ulaya wangekuwa wanaiogopa Urusi kwa namna mambo namna yalivyo? Kwa hiyo ndio sasa hapa umeona hata Kim Jong Un naye amepata nguvu. Hatuwezi kujua Kim Jong Un alipokutana na mtata Vladimir Vladimirovich Putin, hatuwezi kujua waliongea nini, hatuwezi kujua walipanga nini, hatuwezi kujua waliweka mikakati gani, hatuwezi kujua walichokiamua ni nini, hatuwezi kujua haya yote walipokutana. Ndio maana unaona manyang'au walikasirika sana. Unakumbuka manyang'au walikasirika mno baada ya ule mkutano kati ya Kim Jong Un na Vladimir Putin, kwa sababu walijua hapa ni wababe wamekutana, hapa tumeisha hapa. Ndio maana unaona wakaongeza vikwazo zaidi. Kile kitendo tu cha Kim Jong Un kutoka Korea Kaskazini kwenda Urusi kukutana na mtata Vladimir Putin, wakaiwekea tena vikwazo, wakaiongezea vikwazo Korea Kaskazini, kwa sababu kumbe walikuwa wanajua hawa majamaa wawili wakikutana ni watumishi wa Mungu, kwa hiyo wataenda kuwaumbua waongo kwenye uongo wao. Kwa hiyo ndugu zangu, ndivyo mambo yanavyoenda na ndivyo mambo yalivyo. Yajayo hayafurahishi ila yajayo yatatushangaza. Kwa hiyo Kim Jong Un amewaandaa wanajeshi, amewaandaa wakae tayari, amewaandaa, amewaambia jiandaeni. Sasa ni lini hatujui, ni hiyo program itafanyikaje hatuelewi, lakini ndiyo mambo yaliyoko au ndivyo namna ambavyo mambo yanavyoenda. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia yajayo hayafurahishi, ila yajayo yatatushangaza.
Pande ule mwingine Myahudi naye anaendelea kuchezea kichapo kama kawaida. Irani naye wakati huu ametangaza kuwa ili taifa la Wazayuni inabidi lifutwe baada ya kamanda wao kuweza kuuawa kule Syria, aliyekuwa ni mshauri wa mkuu wa jeshi la Irani, lakini ameuawa kwa shambulizi la ndege kama ilivyokuwa kwa Suleiman Kasim aliyekuwa ni general kwenye jeshi la Irani huko. Kwa hiyo ndivyo mambo yanavyoenda ndugu zangu, ndivyo mambo yalivyo. Kim Jong Un naye kule katangaza adhima yake. Lakini Ukraine pia bado mambo yanaendelea. Juzi hapa Ukraine wamejitutumua wakazamisha meli ya Urusi na Urusi amekasirika vibaya mno. Na Poland pia naye amejiunga NATO, alionywa na Urusi asijiunge NATO. Juzi tunaambiwa mabomu mawili, makombora mawili yamepigwa huko Poland. Kwa hiyo ndio maana nakuambia yajayo hayafurahishi, yajayo yatatushangaza na yatatushangaza sana sana na sio kidogo. Nikushukuru sana mwanaukuu wa Mwafrika. Endelea kuwa pamoja nasi, subscribe, like na kushare pia kwa wengine ili waendelee kupata hizi taarifa, kwa sababu taarifa zetu hapa sisi ni za uhakika, sio taarifa za michongo michongo. Nafikiri nyinyi mnatujua na mnaijua shughuli yetu. Asanteni sana. Si tuko hapa kukupa taarifa na maarifa. Hatuna chuki na mtu yeyote. Tunatamani vita vingeisha jana, lakini kama wameamua kupigana, sisi ni nani hata tuseme vita viishe? Basi waacha waendelee kumalizana, kwa sababu ndio njia wameichagua hiyo. Hasa haya mataifa ya kinyang'au ndio njia wameichagua yenyewe ya kuonea watu ambao wanadhani ni wanyonge, lakini wamekutana na kiboko yao. Nakushukuru sana, asante sana.